Leo mahubiri yetu ya leo au ujumbe wetu ni kucheleweshwa au kupitwa au kucheleweshwa. Bwana asifiwe sana. Au overtaking. Ninapoangalia topic about overtaking ni kitabu cha Yohana Mtakatifu 5 mstari wa kwanza. Tunataka kuangalia mahali pale. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa kwanza. Tunaangalia mambo gani haya ambayo imekuwa ikipitwa, mtu mwingine anakutangulia, unafika mahali ni ya kumlilia Mungu, unaanza kulalamika. Mtu aseme amen. Hivyo ndivyo Mungu wetu anaenda kutenda mchana wa leo, na Bwana anaenda kuinuliwa. Nimesema topic yetu kuhusu kupitwa. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Mstari wa pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa tatu, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemuke. Mstari wa tatu, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayachukua maji. Basi yeye aliyeingia kwa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa tano, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari wa sita, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa saba, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa tisa, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 10, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Asante Bwana kwa sababu ya neema, kwa sababu ya nguvu zako. Ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Ninakushukuru kwa sababu unaenda kuinuliwa. Ninakushukuru kwa sababu unaenda kuonekana. Mchana wa leo ni wakati wako Jehova. Asante kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Asante kwa wale ambao walibaki hata nyumbani. Tunakushukuru kwa sababu unaenda kufungua mtu mahali hapa. Asante kwa sababu ya nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unaenda kuinuliwa. Kwa jina la Yesu ninaomba hata ninaamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Biblia inaniambia Kana ya Galilaya kulikuwa na mtu. Huyu mtu alikuwa ameteseka siku nyingi. Mtu huyu alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia alikuwa ameteseka kwa magonjwa au kwa ugonjwa, alikuwa miaka 38. Miaka 38 mtu huyu kuwa mgonjwa sio michache. Huyu mtu aliteseka sana, na huenda watu wa kwao au mahali alizaliwa, huenda hao watu hawakumhurumia. Huenda huyu mtu alitafuta matibabu na hakuweza kupona.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia mchana wa leo ya kwamba ilikuwa ni siku kuu. Maandiko inaponiambia ni siku kuu, siku ambayo watu wanasema wanaenda sikukuu, wanaenda kusherehekea, kama vile wewe unasema ni birthday, kama vile wewe unasema ya kwamba ni Christmas Day. Watu wanapojiandaa kwa maandalishi au kwa mapishi ya kwamba tunaenda kula na tunaenda kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapojiandaa kwenda mahali au kwenda sikukuu, lazima uwe na maandalizi. Ujumbe wetu kusema ya kwamba ni kupitwa. Haleluya. Kuna siku nyingi unakaa na unaona kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Umeteseka siku nyingi kwa magonjwa, ukasema ya kwamba Mungu wangu hajaniona, ukaona ya kwamba Mungu wangu hayupo. Biblia inaniambia mchana wa leo, ninanena na mtu aliyevunjika moyo, ninanena na mtu ambaye alikata tamaa, kana kwamba hakuna mtu anaweza akakusaidia. Mchana wa leo nakuletea habari njema, nakuletea habari ya uzima wa milele, nakuletea habari ya ufufuo, nakuletea habari ya kufunguliwa, nakuletea habari ya kuinuliwa. Huyo Mungu ninayemwabudu, huyo Mungu anaenda kujitukuza, huyo Mungu ninayemwabudu ambaye anatenda miujiza. Na kuambia mchana wa leo, umekanyaga mahali hapa, hata kama umeugua siku nyingi, hata kama umeteseka siku nyingi, huo ugonjwa ambao umeugua nao ndani, hayo maradhi ambayo imekutesa, hata kama umeenda hospitalini hujapokea matibabu, kuna matibabu ambayo nimekuja nayo leo, na hayo matibabu unapoyapokea, huyo Mungu anaenda kukufungua, huyo Mungu anaenda kukutakasa. Nanena na mtu ambaye anapitwa, umekaa unasema, angalia, nina miaka 5 sasa na sijabarikiwa. Angalia, niko na miaka mingi, ndoa yangu inacheleweshwa, dada yangu ameolewa na mimi bado, ndugu yangu ameoa na mimi bado. Nakuletea habari njema, kuna Mungu mbinguni ambaye anatenda miujiza. Kuna Mungu mbinguni ambaye anatakasa. Kuna Mungu mbinguni ambaye anainuliwa na kuletea habari njema. Mtu aseme amen. Sema amen. Huyu mtu miaka 38, maana watu wanapoenda sherehe, wengine wanapoenda especially kama wanaenda harusini, unaenda kuangalia yule msichana, yule mume ambaye anamuoa ni mrefu kiasi gani, ni mfupi kiasi gani, sura yake yakaa vipi, yule binti ambaye jamaa anamuoa naye yuko vipi? Oh, Yesu yuko mbinguni. Mara nyingi wakati wa sherehe kuna watu wanakuja kuangalia huyu nani ambaye anafanya sherehe, au kama ni harusi, huyu mwenye harusi ni nani, huyu anakaa namna gani, na kuletea habari njema ambayo hiyo habari ninaenda kuachilia kwako. Hiyo business umefungua na bado hujafanikiwa, wacha nikwambie mchana wa leo, kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven who can provide. There is God in heaven who can heal. There is God in heaven who can perform miracle. Na kuletea huo muujiza ambao unaenda kuupokea, na ukipokea siku ya leo, unaenda kuimba hosana, unaenda kushangilia. Wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kupitwa, wewe si mtu wa kucheleweshwa. Wakati wako umefika. Ninasema namba 10. Oh, naangalia kitabu cha Kutoka 11 mstari wa kwanza. Mungu akawa ananena na Musa Anaenda kwa wana wa Israeli, anapowaambia wana wa Israeli waondoke, Farao alikuwa shingo ngumu, alizuia wana wa Israeli. Jehova akiwa mbinguni akamwambia Musa, tenda muujiza huu wa mwisho, miujiza tisa umefanya, Farao amekuwa shingo ngumu. Huu muujiza mwingine, amrisha wazaliwa wa kwanza waanze kuuawa. Na Farao alipoona hivyo, maandiko inaniambia bado pigo moja tu, hilo pigo moja, Farao anaenda kuachilia Waisraeli, Farao anaenda kuachilia Waisraeli. Hilo pigo linaenda kuachiliwa na baraka zako zinaenda kufika. Waliozuia maisha yako, hilo pigo moja anaenda kuachilia. Na neno kitabu cha Kutoka 11 mstari wa kwanza, hilo pigo lililosababisha Musa akaachilia wana wa Israeli. Huyo huyo ndiye Mungu ambaye ninamhubiri mchana wa leo. Anaenda kuachilia baraka zako, Bwana anaenda kuachilia huduma yako, Bwana anaenda kuachilia maisha yako, Bwana anaenda kuachilia ndoa yako kwa sababu ya hilo pigo. Haleluya! Umesumbukia mahali pamoja siku nyingi, wacha nikwambie siku ya leo, umekanyaga mahali hapa leo, hutasumbukia tena mahali pamoja. Leo hakuna kusumbukia mahali pamoja. Hiyo ndoa ambaye ilicheleweshwa, haya ndio mchumba anakutafuta, wao ndio huyo anakutafuta. Hiyo visa umengojea kwenda kwako, haya ndio hizo zinajiandaa, wenye wanaandaa malaika yuko mbinguni anaandaa hiyo visa. Angalia pasipoti inakuja, wakati umefika sasa. Alikuchelewesha siku nyingi, leo ni leo, leo ni leo, leo Farao lazima aachilie, lazima aachilie hizo baraka zikupeleke kuanzia siku ya leo. Nanena na mtu alivunjika moyo, nanena na mtu amekata tamaa, anaona ametengwa, hakuna kutengwa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Wana wa Israeli walihangaika, na hapa ninaposoma Biblia inaniambia mtu huyo mtu amekaa birikani. Wakati maji inapochipuliwa, huyo mtu haingie birikani. Biblia inaniambia viwete waliokuwa mahali pale, wakati wanaingia kwa hilo birika, wanapata uponyaji. Viziwi wanapoingia kwa birika, wanapata uzima. Bali yale maji si mwanadamu alichipua, malaika ndiye alichipua. Ninakwambia siku ya leo, kuna malaika mbele yako, kuna malaika mbele yako ambaye ameenda kukutangulia. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20, Biblia inaniambia, angalia, natuma malaika mbele yako, lakini usimtie kasirani. Inamaanisha malaika anapokutangulia wakati watenda kisirani, ndio ukimwambia Bwana nimeshinda, ndio ukimwambia Bwana nimeshinda. Oh, ukimtukuza Bwana, ukimwambia nimepata ushindi. Hayo magonjwa yamekutesa sana, wamekusukumia majini ya kutosha, wamekuhangaisha vya kutosha, na kuletea habari njema ambayo Mungu ambaye ameniita. Huyo Mungu anaenda kutenda muujiza. Huyo Mungu ambaye alinitoa kwa ajali ya moto, nilikaa kwa stima masaa mawili, Bwana akanikomboa. Huyo ndiye Mungu na ubiri injili iliyo hai. Huyo Mungu ndiye anakuambia anaenda kukuinua. Oh, yeah. Haleluya. Ndivyo naweza kusema usifurahi juu ya adui yako, ninapoanguka usifurahi, maana nikianguka hapo Bwana uniinua tena. Kuna Mungu wa second chance, kuna Mungu wa second chance, kuna Mungu wa second chance.
Na Mungu wa second chance. Oh, ndio ananena leo ni second chance. Walikutenda wakakutema nje, ukaenda ukabaki haufai. Kuna second chance. Kuna Mungu wa second chance ambaye anaenda kutenda leo. Kuna Mungu wa second chance ambaye anaenda kukufungua. Amen. Haleluya. Hawa watu walikuwa wanauliza maswali. Yesu, unakuja kuponya mtu, na siku ya leo ni siku ya Sabato, si halali kumponya mtu. Hivyo ndivyo nakuletea Bwana Jesus akisema inawezekana, inawezekana. Kwa sababu gani? Makusudi ya Mungu hakuna atakayezuia. Akisema nakubariki, hakuna atakayezuia. Ayubu 42, Ayubu 42 verse 2. Akisema nakubariki, hakuna atakayezuia. Akisema unaendesha moto, hakuna atakayezuia. Nyanya hatazuia, babu hatazuia, mganga hatazuia. Na kuletea Mungu anatenda. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, huyu ndiye Mungu wa second chance. Maana wakaambiwa kwamba hauna usemi kwa familia, wakakuita aina ya majina. Kuna Mungu anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Jehova Yawe, anaitwa Jehova Shaddai, anaitwa Jehova Nyasaye. Amen. Sema amen. Nakuletea Mungu ambaye anatenda. Nakuletea Mungu ambaye anajibu maombi. Mtu aseme amen. Sema amen.
Amen.
Ani mstari wa hapo ndipo nataka kuambia, kwa sababu Bwana ananena. Mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa tatu, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemuke. Haleluya! Biblia inaniambia kwa sababu ilikuwa jamii kubwa, kama jamii ambayo ilizaliwa ndani. Siku moja nikasema, kwenu inadepend familia kuna jamii ngapi? Kwetu tulizaliwa watoto 9, na mahali nilioa walizaliwa watoto 9. Haleluya! Hatukuwa wengi vile. Sasa mahali nilioa wote wangali hai, lakini kwetu wameisha, tumebaki watatu out of 9. Haleluya! Jamii kubwa, maandiko yananiambia wagonjwa, viwete, vipofu, waliopooza walikuwa wanaenda mahali pale. Kile ambacho kinasababisha waende mahali pale, wanaenda kutafuta uponyaji, maana walisikia habari ya kwamba kuna mahali fulani maji inachimbuliwa, mahali panaitwa Yerusalemu. Ikiwa wewe ni mgonjwa, utakapoingia kwa maji utakuwa mzima. Utakapoingia kwa maji unaenda kutakasika. Wow. Hello. Hey. Sema amen. Magonjwa ambayo yamekutesa leo imefika mwisho. Huo uvimbe ambao ulitumiwa, natangaza kwa nguvu nyingi kwa madhabahu ambayo ni uponyaji, huo uvimbe lazima uyeyuke, hayo magonjwa lazima yeyuke, hiyo laana ivunjike mchana wa leo. Hiyo laana ya kweli inavunjika, laana kutoka wachumbe inavunjika, generation curses inavunjika. Utatoka hapa ukiwa kwa nguvu moja, ukiwa na nguvu nyingi, ukimwambia Bwana hosana, hosana. Anaitwa Jehova ambaye anaenda kutenda leo.
Hayo magonjwa itoke sasa, hayo majini itoke sasa. Ayayayaya, wengine wamehangaika vya kutosha, wamefika wamenunua dawa na bado wanakusumbua, bado wanakumung'unya polepole. Fanya watoto wasiosikia dawa, fanya watoto wasiosikia dawa, na kuletea habari njema ambayo siku ya leo ninakuingiza kwa hiyo birika. Utakapotoka ukifika nyumbani, panya watakuwa wamekufa, paka wa chini itaangamia, na itakuwa imevunjika. Na kuletea anaitwa Jehova. Nakuletea Mungu ambaye anatenda. Utatoka hapa unaenda kuona mabadiliko, utatoka hapa ukienda kumtukuza Bwana. Anaitwa Mungu anayetenda, anaitwa Mungu ambaye halali, anaitwa Mungu asiyechoka. Haleluya. Mara nyingi watu huvunjika moyo, watu wanasikiza mambo ya watu, na siku ya leo acha kusikiza mambo ya watu. Kuna watu wengine retired counselors, unapowasikiza kwa sababu hawakufaulu, wanakuambia wewe pia hutafaulu. Kama hakufaulu ni yeye. Na kuletea habari njema ambayo habari ya kusababisha ufanikiwe, habari ambayo kule kwenu mambo ambayo hajaifanyika unaenda kufanya. Oh, hautakaa kwa nyumba self confused, unaenda kukaa kwa self contained. Pokea double room, pokea double room, pokea maisha mapya. Amen. Mstari mwingine, maandiko yananiambia mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika lile birika akayachukua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao, aliokuwa umeupata. Mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari wa 6, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Amen. Yaani swali ambalo Yesu anauliza. Yaani alipoingia akampata huyu mtu amelala, na alipompata amelala, yaani inamaanisha hana afya, inamaanisha si mzima. Na Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Swali ambalo unaulizwa, unataka kuwa mzima? Yule mama ni mtumishi wa Mungu. Naamani alikuwa na ugonjwa ambao unaitwa leprosy, ugonjwa wa ukoma ulikuwa umemmaliza. Leprosy ilikuwa inamtesa. Biblia inaniambia kuna kijakazi mmoja ambaye ni msichana, kitabu ambacho ninazungumzia, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5, naongea kuhusu Naamani. Kama alikuwa mgonjwa, alikuwa ameteseka. Huyo mfungwa msichana akaja akamwambia mke wa Naamani, laiti huyu moto angekuwa kwetu Israeli, kuna moto ambaye nabii mkubwa anaitwa Elisha ambaye anaombea watu wakipona. Ugonjwa ulikuwa umemtesa. Naamani alipoenda, yeye alienda akimulika kwa viwango, hakutarajia uponyaji. Wanapomwambia ingia Jordan River ujichonge mara 7, akajiona amechafuka. Anasema kule kwetu Samaria kuna maji mazuri, kwani hapa peke yake no matter hayo maji ya kwenu, no matter wale wahubiri wa kwenu, Wamekuhubiria injili mara ngapi? Leo wamekuja na kuhubiria injili ambaye inatenda. Yeyeyeyeye, huyo Mungu ambaye anatenda na kuletea habari njema, ambaye alimfungua Naamani akamwambia jichovye mara saba. Alipojichovya mwili wake ulitakasika. Umesikia habari ya kwamba ukienda mahali pale kuna magonjwa inaisha na it is true, unaenda kutakasika. Mungu wetu anatenda maombi. Mungu wa International Ministry si Mungu ambaye anabadilika. Leo nakutangazia, anaitwa Jehova, anaitwa Mungu anatenda. Na kuletea huyo Mungu ambaye alinitoa kwa maroli, ambaye alinitoa kutengeneza mavazi, alitengeneza kutengeneza mikate, ningepika mikate kampuni ya fire. Hallelujah. Kwa Superloaf ningepika mikate. Huyo Mungu ndiye ninayemwabudu. Alinitoa kutoka Karwasi, nilikuwa nabeba bandari za unga nikitengeneza. Huyo ndiye Mungu ninayemwabudu. Huyo Mungu aliyenitoa huko, huyo ndiye Mungu anatenda, huyo ndiye Mungu anainua, huyo ndiye Mungu ninayemwabudu. Maisha yako hayatakuwa hiyo tena, hali hiyo utakuwa nayo tena. Yeah. Hallelujah. Sema amen. Nilikuwa natengeneza magari Kenya basi, si kununua shamba, nikabeba unga Karwas, nikatengeneza sufuria nikiweka rangi. Haleluya! Kwa sababu ya maisha sikujua kama kuna mponyaji. Nikaona dunia imenikataa, nikaona mahali nilizaliwa imenikataa, kumbe kuna Mungu wa second chance. Haleluya! Nikawa kampuni ya sema amen. Sema amen. Kama kukonga pesa ya ng'ambo mihuri nilikonga. Mpendwa, nikishakonga wanapoleta zile pesa zikija, nikikonga muhuri mmoja ananiambia chunga chunga, shilingi moja ikipotea nitakutia ndani. Nikawa nabeba pesa ya kwa mwezi nalipa shilingi 6,000. Haikunisaidia mpendwa, maisha haikuwa mazuri. Nikiangalia mke wangu anakaa hali ambayo si ya kawaida, nikafikiria ndani ya moyo wangu, huyu mke wangu anateseka kwa sababu yangu mimi. Kama ningekuwa niko na kazi angevaa hivyo. Alikuja tukavaa suruali moja, sasa suruali yangu anavaa, inafika mahali mimi ninaivaa, kwa sababu Mungu ametukumbuka. Anaitwa Mungu ambaye anajibu maombi. Kuanzia leo ninakwambia anaitwa Jehova na kuletea Mungu ambaye anatenda. Yeye. Haleluya, haleluya. Kama kuokota kwa njaa aliokota, kama kuchangiwa nguo alichangiwa. Leo hii kuna moto mbele. There is God in heaven. There is God in heaven who can provide. There is God in heaven who can heal. There is God in heaven who can perform miracle. Huyo ndiye Mungu ninakuletea. Amen. Injili ni tamu. Mwambie jirani, injili ni tamu. Maana akivaa anaweka mwili na roho, na si huyu ambaye alikuwa wakati huo, saizi ni mwingine. Ndoa ni kuvumilia. Mwambie jirani, hai, mwambie ndoa ni kuvumilia. Mwambie ndoa ni kuvumilia. Alivaa nguo zangu na akavaa zaidi. Kwenu nilitengwa, hata kwa alitengwa. Na kuambia Mungu wa second chance. Amen. Hao watu wakiingia, kuna mtu amejikunja mahali. Saizi wewe toka ukafanye kazi, wacha kungojea nisaidie, nisaidie. Ndugu yako hata nisaidia. Leo usitegemee ndugu yako, mtegemee Mungu anayejibu maombi. Nakwambia kitabu cha Yeremia, oh, 17 chapter 5, maandiko inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu, amebarikiwa mtu anamtegemea Mungu. Huyu mtu alikuwa yuko hapo birikani, anangojea tu kuna mtu atakuja amtie birikani. Maji inapochukuliwa anakuja anapitwa. Hata wewe umepitwa. Mchana wa leo utapitwa tena, utapitwa tena, utapitwa tena. Umepitwa vya kutosha. Hilo birika sasa, malaika anachukua, anza kukanyaga stepa, konga konga hiyo miguu, mwambie Bwana naingia, konga hiyo miguu yako chini, konga konga miguu chini, na ajili yako kusonoka, kwa hiyo miguu, kwa hiyo miguu, kwa hiyo miguu, yeah. Amen. Ninaweza nikaongea mtu akafikiria ni story. Mpendwa, si story. Mahali hukufika unaenda kufika. Mahali wazazi wako hawakufika unaenda kufika. Haleluya. Maana ukizoea nisaidie, huyo mtu hatakusaidia. Sema amen. Oh, Mungu wangu. Mstari wa 7. Unauliza unataka kuwa mzima, unatafuta sababu. Amen. Mwambie jirani ache sababu. Msalimie tu vizuri, usimpe high five, msalimie mwambie ache sababu. Unamuuliza kwa nini hukuja kanisani? Mume wangu alikuwa amekuja, ndio sikuja. Kwa nini hukuja kanisani? Sikuwa na nauli. Kwa nini hukuja kanisani? Mgeni alikuja. Mwambie jirani wewe. Hata huyu mgonjwa alikuwa na visababu. Na uliyeokoka acha visababu. Huyo Mungu ambaye ananifikisha hapa saa 7 usiku, huyo ndiye Mungu namhubiri. Amenifikisha vichochoro na mapikipiki mpaka hapa. Ndio nakwambia leo, wakati utakaposimama ujue ni Mungu yupi unayemwabudu, utaongea ni sababu. Sema amen. Yeremia 29 anasema na kuanzia mawazo mazuri. Tegemea anakuambia kwamba mara ya tatu anakuambia kwamba anakupa tumaini. Leo una tumaini. Bwana asifiwe sana. Unataka kuwa mzima? Amen. Mstari mwingine. Tunaingia mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji inapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mwambie ache ni sababu. Mupe jirani haifa, mwambie ache ni sababu. Sasa unaambiwa kazi iko hapa, unataka upembeleze. Sina mtu wa kunitia birikani. Na hawa viziwi nani alikuwa anawatia birikani? Hawa viwete nani alikuwa anawatia birikani? Waliopooza nani aliwatia birikani? Isipokuwa huyu mmoja alikuwa na roho inaitwa overtaking. Miujiza imefika na hana uamuzi. Wakati utakapokuwa na uamuzi kwa maisha yako, hutaishi kama vile watu wa kwenu waliishi. Wakati utakuwa na uamuzi leo, maisha yako yanaenda kubadilika. Wakati utakapokuwa na uamuzi leo, muujiza wako uko njiani, unaenda kukutana nao. Huyu akasema sina mtu wa kunitia birikani, kwa sababu alitegemea mwanadamu. Na Yeremia anasema amelaaniwa anayemtegemea nani? Mwambie jirani, mtegemee Bwana. Amen. Wakati mwingine uamuzi unao wewe. Unapokuwa na uamuzi bora, anaitwa Jehova ambaye anatenda. Ni Kazi alinipeleka college, nikasoma CIDC, nikasomea mechanic, nikasomea welding, na hakunipa kazi. Nikarudi nikalala kwa nyumba, nasema brother yangu atanisaidia, hakuweza kunisaidia. Mtu from nowhere akaja akaniambia twende Kenya Bus, kazi inachukuliwa. Nilipoenda Kenya Bus, hata interview sikufanya, nikaajiriwa kuwa makanika. Haleluya! Nikaona hapo nimepata. Baada ya miezi 3 nikaajiriwa permanent. Nikaacha nikamwambia my brother, nimepata kazi Kenya Bus na nimeajiriwa permanent. Akaniuliza ni uongo au ni ukweli? Nikamwonyesha barua ya kuthibitisha nimeajiriwa permanent, na nikamwambia brother, ninahama kwako, nianze kujitegemea, maana nimtegemea. Aliponipeleka CIDC, kitabu kimoja alinunua 3,000 cha mechanic, cha welding alinunua 2,500, kwa sababu namtegemea mwanadamu. Yeye ndiye alinileta Mombasa hii. Haleluya. Kenya Bus kazi ilipoisha, nikaenda Fort Jesus Forex Bureau, nikaanza kukonga pesa niuza kutoka ng'ambo. Mwindi akaniambia ukikula shilingi moja nitakutia ndani. Nilikaa hapo miezi 6, ikashindikana. Nikaenda Furniture Palace, natengeneza viti kutoka Taiwan, kutoka Malaysia, furniture. Mwindi anakuja anateremsha mzigo juu ya choo, akija ananitukana, Gilbert, Gilbert, wewe chinga hapana akili, mbona choo hukuosha? Siku moja nikamshika yule mama wa Kihindi, niko juu ya ghorofa, nikamshika vizuri, niteremshe chini. Alipopiga nduru, aliponitukana mama, nikasema sijawahi kutana mama kupiga nduru, nikamwachilia. Alikuwa ananilipa 4,000 kwa mwezi. Hiyo pesa wanasema anakata pay as you earn, National Hospital Fund. Nikija nyumbani kwangu natoka na 2,000. Nyumba sina pesa ya kulipa 2,000. Mtoto wangu amesoma shule tofauti tofauti, maisha yamefika mwisho. Nikiangalia sina mbele sasa, nasema nitamlilia nani? Shida ya kumtegemea mwanadamu. Nikimwendea ananiambia mjinga, wewe nani alikwambia uoe mapema? Bali si kuoa mapema, nilioa nikiwa na miaka 30. Mwambie jirani kumtegemea mtu. Nikienda ananitukana, tunarudi tunalala njaa. Kumbe hiyo njaa ilinisaidia, sikujua kufunga na kuomba. Nikilala siku ile siku 5 bila kula chochote, mbavu zinaning'inia. Mtu akanipa t-shirt limevutwa chini kama ng'ombe mzee ambaye amezeeka anapelekwa machinjoni. Sina maji, nikiangalia mke wangu machozi yananitoka. Niko na mtoto mmoja. Siku moja akasema naenda kutembea kwa ndugu zangu, kiatu kilianguka, nikawa nahubiri kwa madhabahu na slippers moja na nyingine blue. Haleluya! Na kwambia Mungu anajibu. Nikashuka madhabahuni, mama mmoja akaniambia, Evangelist, eti kiatu ni cha mtoto wako. Instead ya kumjibu nililia machozi. Mke wangu aliporudi, nikimwangalia machozi inadondoka kwa sababu ya kutegemea mwanadamu. Oh, there is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Nikienda kwa brother nilitokana, nikaamua nikafanya mjengo. Jiwe moja nilikuwa nabeba shilingi moja. Kuna hoteli nyingine ilikuwa inaitwa Spirit Hotel hapa town.
Nikabeba mawe, ngozi ilipambuka. Yule mtu akanidhulumu shilingi 4, akanipa 250. Nilikuwa napiga mahesabu, nikibeba mawe matatu nimepata sukuma, nikibeba mawe matano nimepata unga wa mobile. There is God in heaven. Mwambie jirani, there is God in heaven. Maisha ilikoroga, nikafikiria kurudi ushago, sikuweza. Mtu mmoja akaja akaniambia, kawa nataka mtu. Nikaanza kubeba magunia ya kilo 90. Nabeba hapa, nateremsha huko. Ikifika jioni napewa shilingi 55. Naenda nyumbani kwa miguu. Nauliza Mungu, hii hali itang'ang'ana hii hadi lini? Nimesoma elimu ya vichwa hizi, nikienda wananiambia kuna kazi, kwa sababu namtegemea mwanadamu. Nakuletea Mungu ambaye anatenda. Oh, Mungu wangu yuko mbinguni. Ninakutia moyo siku ya leo, ukiingia hapa Mungu anaenda kutenda. Utaishi maisha ambayo unaishi. Ndani yote hapa ninyang'anya vitu vyako. Maji ananilipisha mtungi mmoja shilingi 20. Kama nilikuoga ananilipia shilingi 2. Ananiambia mtoto wako ndiye anatumia maji mengi kuliko mimi. Nikimwambia naenda kuosha mtoto anasema lipa 20. Mpendwa, silipasi imeisha. Nikipanda hiyo Changamwe, Kasarani hiyo naipanda. Oh, naenda Kibarani napanda. Kiatu slippers nimeweka, nimefunga na waya. Ikifika imekatika, nachukua hiyo slippers naiweke na ning'inia huko, natembea miguu imepasuka. Nikifika nyumbani nalala hivyo, maana hakuna maji ya kuoga, hakuna chakula. Nikiangalia mtoto wangu analia, ninamwambia Mungu, wakati umefika, ninataka nikuone. Hii hali imefika mwisho, sitaki kuteseka tena. Bwana nisaidie, kama uko mbinguni, mbona mtoto wangu anateseka? Kama shule anaingia anateswa, wacha nikwambie, huyo ndiye Mungu ninayemwabudu. Nikiingia kwa saa 7 usiku, ninajua Mungu amenitoa wapi, ninajua Mungu amenitoa wapi, na kuhubiria Mungu ambaye anaweza. Haleluya. Mwingine akanipeleka kampuni ya kama kutengeneza rangi, nikibeba rangi na mikono, nikiisha mikono imekatika. Nikamwambia Mungu utanisaidia. Tumelala chini. Wakati wa elimu namwambia mke wangu, panda kitandani na watoto wangu hao wawili. Akipanda kitandani, maji yalinyesha nje usiku na mchana, mvua ilinyesha usiku na mchana. Nilipata mke ambaye Mungu aliamua nianze kuishi na yeye. Wacha nikwambie, niko na kipenzi ambacho Mungu alinipa. Kama si Mungu, ndoa singekuwa nayo, ningekuwa nirudi ushago, singekuwa na mke, bali Mungu ndiye anatenda. Nikajua hii ndoa Mungu ndiye alinipa. Kulala njaa tulilala, kufukuzwa tulifukuzwa. Huyu ndiye Mungu alivumilia, huyu ndiye mke alivumilia shida zangu, na bado niko na yeye. Ndio namwambia Mungu tenda, namwambia Mungu tenda. Wacha nikwambie mchana wa leo, nakuletea habari njema. Ukitoka hapa siku ya leo, utategemea mwanadamu, unaenda kumtegemea Mungu. Utakapomtegemea Mungu, unaenda kuimba hosana. Unapomtegemea Mungu, Ulaya unaenda. Amen. Amen. Huyo ndiye Mungu anasema. Nilikuwa nimefungwa kiambusi. Oh, chuma ikang'oka, ikapasua, ikanitia alama upande huu. Nilipokuwa nikiendelea, kijana mmoja akaja akaweka moto kwa trela, na nilikuwa niko kwa kichwa ya gari, nilijikuta nimezimia, nikakwama kwa stima.
Kuisha baada ya kupasulia uso karibu kichwa wangu niende siku nilitaka kunimaliza kifua kikaoza na huyo mama naye mwabudu nikienda hospitalini daktari anasema enda hospitali kubwa, nikawa najiuliza nitafanyaje? Mambo haya si ya kawaida, mambo haya si ya kawaida, haya mambo Bwana anaenda kutenda. Yeyeyeye, nilipofuta kazi kunitoe, nikamwambia Bwana, wewe ukajiongoze, Bwana ukajiongoze. Ninakutamkia leo, hiyo laana ya watu imevunjika, hiyo laana imevunjika. Huyo ndiye Mungu anakuwakilia, huyo ndiye Mungu anatenda.
Mchana wa leo ninajua anatenda, ninajua anatenda. Haleluya. Wakati mwingine unavunjika moyo, wakati mwingine unaona umetenda. Kwa kuteseka kwangu, mke wangu alinivumilia mpaka sasa hivi ninavumilia, maana si ndoa malaika, si ndoa malaika. Kuamua uamuzi, mwambie jirani uamuzi. Wakati utakapoamua ukajua ni nani ambaye amekuoa na nani ambaye umeoa, mutaishi maisha ya kuvumiliana. Mtu asemele, huyo ndiye Mungu nakwambia. Maana saizi namwambia ni giza, vitu vimebadilika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Mungu ambaye anatenda, nakwambia Mungu ambaye anatenda, nakwambia Mungu ambaye anatenda. Haleluya! Sio umerudi. Wajua saa zingine unaweza kujiuliza maswali ukasema, kwani mimi tu ninakupenda mtoto wangu. Wakati utakapojitolea kusimama na kazi ya Mungu, huyu Mungu hawezi akakuacha. Hata kulala njaa, nililala njaa, lakini kanisani nilikuwa ninaenda kiatu kimoja, viatu tofauti, sikuwa natafuta sababu. Huyo ndiye Mungu ninayekuambia siku ya leo. Huyo ndiye Mungu anaenda kutenda leo, anaenda kutenda. Mwambie jirani anaenda kutenda. Baada ya hapo, anajua Mungu anatenda. Hata ndoa yako ikiwa na msukosuko, kuna Mungu mbinguni. Ninapokuambia njoo shike mkono wangu nikuombe, na kale kaneema ambayo niko nako nikupe kidogo, utatunza ndoa yako, hutalalamika. Bwana asifiwe sana. Hizo shida lazima zifike mwisho, hiyo aibu ifike mwisho, aibu ifike mwisho. Sema amen. Naona Mungu anatenda leo ukitoka hapa. Ndio maana unapoangalia kitabu cha Luka 22:32, akawa anamwambia mtumishi wake, akamwambia Petero, ninakuombea imani yako isitingike. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anamwambia Petero, ninakuombea imani yako isitingike? Alikuwa Petero ni wa aina gani? Unaweza ukasema mimi ni kizazi damu, lakini mambo yakipita unaanza kuwa na wasiwasi. Ninasema Mungu ambaye anatenda, huyo Mungu anatenda. Nikapita siku moja nikaenda Kongowea, kuna mahali kunaitwa Mlango Mkubwa. Ninapoangalia yale makombora ambayo wanauza hapo, nikiokota huyo viazi nikienda kupika, saa zingine matoke ambayo hayaidi leo wala kesho, ninaenda kuchambua kwa shilingi 10 na beba mingi kama kilo 5, nikienda kupika nipikie watoto wangu wamunye, hakuna chumvi ndani, napika na maji makavu. Wakati wanapokula, wanapomaliza, najua hawajashiba. Nafika mahali sikuweza kula nao, maana ninajua mimi ni baba, watoto wangu wanateseka kwa sababu yangu, mke wangu anateseka kwa sababu yangu. Ningejua Natasha angeteseka. Nikiangalia wakumaliza kwa sahani, ninasema hawajashiba, ninapoondoka tena niende nitafute tena.
Anasema na kuombea imani yako isitingike. Mtoto ambaye uko mahali hapa, focus mbele, wacha kuangalia your parents, talk about your parents. Tazamia Mungu yuko mbinguni. No worry for today. Tomorrow Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kutenda, hiyo kazi anaenda kutenda. Oh.
Amen. Mateso mengine ni ushuhuda. Sikujua nitafika mahali nimevaa. Mungu yuko mbinguni. Sichomi tena mikate, kukata mikate ya Super Loaf tena. Nilikuwa niko kwa mashine nikikata mkate, nabeba mkate mkubwa na ushindilia kwa hiyo rangi na mumunya, maana hiyo rangi nikiweka inakaa kama chai rangi. Nikitoka hapo nimevimba, ndio ninunue sasa, walipe bure, ninunue mkate wa shilingi 3 nipelekee watoto wangu. Kuna Mungu yuko mbinguni. Mtoto wa Jesus Victory, hutavunjika moyo, hutakwama siku ya leo. Usione ni maisha ya kawaida.
Laana haina nguvu juu yako. Wakakusukumia magonjwa, wakakutengenezea kaburi, wakasema utakuja kuingia, wakakwambia watakuzika mzima. Wacha nikwambie, utazikwa mzima. Yeah. Zaburi 35, maandiko yananiambia kwamba Bwana akasema ya kwamba Bwana pita na wale ambao wanapita nami, pita na wale wanapita na mimi, mashimo wanayochimba wataingia wenyewe, wataingia wenyewe. Wanaotaka kumaliza wanaenda kuzikana wenyewe, wanaenda kuangamia wenyewe. Wakati umefika, Jehova akupe neema zote. Hiyo ndoa wanayoiombea inaenda kudumu. Watangojea sauti zingine hawataziona, wataona sauti ya Bwana. Oh, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ndiyo hiyo. Angalia, sikiza sauti ya Bwana. Oh, shika sikio lako, mwambie Bwana, nakusikia leo. Hiyo sauti ya Bwana inaenda kutendeka, inaenda kutendeka siku ya leo. Mwambie kwa hiyo sikio na achilia roho za Mungu, na achilia.
Vijana, ukiwa mhuduma wache kufanya mizaha. Christian si kufanya mizaha. Licha ya kwamba walinichangia mavazi.